Mimi ningependa kupongeza, na sio kupongeza tu, lakini kutoa rai. Sasa vyuo vyetu tuvifanye kwa kama viwanda, viwanda vya kutoa au vya kuunda au vya kutengeneza maimamu wa baadaye. Matumaini yangu ni kwamba siku itafika Tanzania ambapo maimamu wa misikiti yote itakuwa ni vijana waliohifadhi Qur'an. Hiyo kuhifadhi Qur'an huko twendako sio leo. Kuhifadhi Qur'ani ni sifa moja ya kumfanya mtu afae kuwa imamu wa msikiti anayosalisha. Hili liwe lengo letu. Najua nini, tuna malengo mengi, lakini mojawapo ya malengo iwe ili uwe imamu basi uwe unaweza umehifadhi Qur'ani yote. Na kwa dalili niliyoziona leo hapa, jambo hilo linakuwa kama mtoto wa miaka 4 na miaka 3 anahifadhi juzuu nzima, wakati mwenziwe anaokosa fursa hii hata kusema vyema hawezi. Yeye anazungumza vizuri, anasoma vizuri, na mpaka Qur'ani kwa matamshi yake, kwa kama inavyohitajiwa Qur'ani isome. Wazee, narudia, hongereni, kazi mnayofanya nzuri, tuendelee nayo. Vijana na watoto, narudia maneno ya shekhe wetu wa mkoa, inshallah huu ni mwanzo mzuri wa malezi yenu. Isiwe tena baada ya sasa hafidhul Qur'ani anakutwa vijiweni akivuta bangi au akiwa na masahibu au marafiki wenye matendo mabaya mabaya. Tufike mahala iwe mtu anaona haya, anaogopa kuonekana katika vikundi vya watoto waliokosa maadili mazuri.